Unasikia tu tumbo hwi, hwi. Utafikiri mtu amefanya nini? Amelisukuma halafu linarudi. Katoto kakiwa kamefurahi, kana raha mle tumboni, kanashangilia, kanaruka, kanacheza, bado kadogo. Mimba inapokuwa kubwa, uchezaji wake si kidogo huwa unapungua, kwa sababu mtoto ameshakuwa mkubwa, anaelekea kwenda kuzaliwa, si ndio jamani? Ehe, anaendelea kucheza mpaka mtoto anageuka, si ndio jamani? Anapunguza lile tumbo, maana tumbo sasa limeshakuwa kubwa. Sasa mwingine unakuta katoto kanapocheza anaanza, lione hili, usinisumbue na wewe jambazi wewe, acha kunisumbua malaya wewe. Eti kisa tu mtoto. Na kama ulishafuatilia mwanamke, mtoto kama alikuwa anacheza ukatamka maneno makali, mtoto huwa anaacha. Ulishafuatilia? Unashangaa mtoto alikuwa anacheza, mama unasinzia na wewe una mtoto. Haya, lala sasa. Au kwa sababu alishazaliwa, lakini huko mbele tutaangalia malezi kuanzia 0 mpaka malezi yote aina 4. Lione jambazi, usinisumbue nini? Epuka kauli mbaya. Unapotamka yale maroho, zile roho ulizozifungulia mlango kwa maneno yako zinamuingia mtoto. Kwa mfano umetamka jambazi wewe, ni roho la ujambazi. Halafu huwa wanawake wanasahau, hawezi kutubu, hawezi kufuta lile neno, hawezi kulingoa lile roho, anaacha. Mtoto akija kuzaliwa tayari. Ndio maana kama unafuatilia koo za watu watakwambia ule ukoo ni wa majambazi. Nini? Zile roho. Kipindi cha ujauzito zingatia mambo yafuatayo, na rukaruka tu. Epuka kutamka maneno mabaya juu ya mtoto aliye tumboni au matusi kinywani mwako, kwani yanamdhuru mtoto tumboni. Lakini pia usiwe na uchungu moyoni, rohoni, wala kinyongo. Lakini pia usiwe na tabia ya kuzira. Kuna watu wakiwa na mimba wanajua kuzira. Hey, wivu, uchoyo, chuki, masengenyo. Hey. Roho hizi zote ni mbaya. Katika utafiti wa watafiti waligundua kuwa 75% ya tabia ya mtoto inatoka kwa mama na kwa baba ni 25% ya tabia. Katika ujauzito nimekwambia usile vitu visivyofaa kwa afya yako wala kwa mtoto, yakiwemo na majivu watu wanakulaga. Hata kama unahisi hamu ya kuvitumia, kemea kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Unasikia kahamu kanakuja kakula mkaa, kataa. Ujue kabisa kwamba shetani au ile roho chafu ndio inayokusukuma kutaka kumnasa mtoto akiwa ndani ya tumbo. Hey. Aha. Naomba wote mniangalie huko. Usitumie nini? Dawa za kienyeji. Kuna mama mmoja alikuwa akamshirika pale kanisani. Yaani siku hiyo namshukuru Yesu. Angekuwa kumbe nionea kumbuka, ndio maana Paulo alikuwa anakasirika mpaka anawaambia mnataka nije kwenu na fimbo. Yaani siku hiyo Mungu angekuwa ameturuhusu watumishi kuchapa watu, sikio ningepiga mtu. Lakini kwa sababu nimeokoka na Yesu hajaturuhusu basi. Kuna mama mmoja siku moja nakumbuka nikaamshwa asubuhi mapema. Nasikia sauti inaniambia nenda kwa mtu fulani. Mungu kuna nini? Nenda. Nikaondoka nikaenda. Wakati nimefika nikakuta mama wa watu amejikunja analia. Nikawakuta na mume wake. Kulikoni? Wakajaribu kuzunguka zunguka, mwisho wakasema. Nikamwambia mimba imetoka Sasa ndio mnalia jamani, si mnyamaze tu, tatizo ni nini? Akasema hapana mama, hii ni mimba ya 13. Mimba zote akishika Mwezi mmoja, miwili, mitatu, imeporomoka. Nikamwambia poleni. Kwa hiyo acha tumuombe Mungu, ifuatayo haitaporomoka tena kwa jina la Yesu. Sawa mama. Haya, tukaomba. Akapona yule mama, akashika ujauzito. Ameshika ujauzito, mtoto akazaliwa. Mpaka sasa napozungumza yupo yule mtoto aliyezaliwa na wao wapo. Ijapo walikuja wakatoka kanisani kwa sababu zao wenyewe. Akamaliza yule wakaachisha. Sikuwafuatilia sana. Mimi nikajua tuko pamoja wanamtukuza Mungu kwa sababu ni mtoto wa maombi. Akashika mimba ya pili. Kushika mimba ya pili akajifungua. Nikafunga safari kwenda kumuona mshirika amejifungua, si lazima uende ukamuone. Hey, ashukuriwe Yesu. Biblia inasema jambo linatendewa gizani linafichuliwa peupe. Wakati nimefika nikakuta ndio amemaliza kukaogesha kale katoto kachanga. Ameweka mafuta ya kukapaka, amechanganya na dawa za kienyeji. Hey! Yaani mkorogo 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 mkorogo. Yeah! Yaani nakwambia palikuwa padogo. Nikamuuliza haya ni mafuta gani? Ananikwepa. Mara ni mafuta gani? Kumbe amechukua kopo, amechanganya changanya michanganyiko ya madawa ya kienyeji. Nikamwambia wewe umempata mtoto kwa maombi, unampaka dawa za kienyeji, kulikoni? Oh, eti wameniambia nimpake hizi kumkinga, kumlinda, sijui iweje, si kumzuia na macho mabaya, sijui ni kumfanyaje. Akazungumza vituko vituko tu hapo. Nikamwambia wakati akiwa tumboni, nani alikuwa anamlinda? Wakati hujapata watoto, mbona hawakukusaidia upate watoto? Mungu aliyekupa watoto hawa, unashindwaje kumwamini kwamba atawalinda na mabaya yote? Kwa kweli niliongea, nilimkemea sana yule mama, nikamwonya sana. Baadaye nikaondoka, lakini moyo wangu ukawa umehuzunika kiasi kikubwa. Nikasema nawezaje mtu kujichanganya? Nikamwacha kwa huruma yule mtoto, alikuwa mpaka leo yupo. Lakini akabeba mimba ya tatu. Amebeba mimba ya tatu sasa, ameenda hospitali kujifungua, maana nimemwambia ukweli, nimekuwa mbaya. Mama mchungaji, simama kwenye kweli. Hata kama watakuchukia, acha wakuchukie, mbingu zitakutetea. Mara nyingi mama wachungaji wanarushiwa mawe. Mawe, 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 mawe. Asimuonye mtu kosa, ili mradi uhakikishe uko kwenye ukweli. Yaani nakwambia akaongea maneno, mama mchungaji, mama mchungaji. Anasema, mama mchungaji, hakuna shida. Mimi nikanyamaza kimya, sikulipa kisasi. Usilipe kisasi. Mtetezi wetu yu hai. Mtetezi wetu yupo. Fanya wito wako. Akaongea aliyoyaongea, mimi nikanyamaza. Ameshika mimba ya tatu sasa, akakasirika. Akaona sasa nimemzuia kutumia dawa za kienyeji, ndio dhambi yangu hiyo. Akaacha anakuja kanisani. Akaanza ibada za katikati haji. Kwenye zoezi la kwaya anakuja. Kwenye ibada roho ya uasi. Taratibu mwisho akatoka kanisani. Nikasema hakuna shida. Amebeba mimba ya tatu, kaenda kliniki. Nitakwambia baadaye huko. Alipoenda kliniki kujifungua, sielewi yule daktari alisomea wapi udaktari. Sielewi yule nesi alisomea wapi, usiniulize. Maana sina haja ya kuachisha watu kuwasababisha wafutwe kazi. Au ile hospitali kwa ya private walimtoa wapi, usiniambie. Bahati mbaya ile hospitali ilivurugika vurugika, sijui ilikuwaje, mimi sijui iliishia wapi, usinifuatilie. Maana najua unaweza ukanifuatilia. Alipoenda kujifungua, si mtu anauma uchungu. Eti wakaanza kumkanyaga hapa. Hapa juu. Eti mtoto hashuki, sasa wakanyage mtoto ashuke. Wakaanza, lala hapo mama. Anaweka daktari na mguu wake. Wanakanyaga, akichoka daktari anakuja nesi. Wanakanyaga hapa, katoto kafanye nini?
Kashuke. Uliendelea ule mchezo, yule mtoto mpaka alifia tumboni. Katoto kakafa, kalipokufa ndio ikawa mwanzo mwisho wa kubeba mimba. Kisa ni nini? Kajichanganya. Kajichanganya kabisa. Kwa hiyo usitumie dawa za kienyeji. Kama ni za hospitali, iwe ni kwa ushauri wa daktari. Sio kununua tu duka la madawa, maana zinaweza kuleta athari kwa mtoto aliye tumboni. Kuna watu leo akijisikia tu vibaya, nendeni mkaniletee malafini. Yaani watu leo wamekuwa madaktari bila kusomea udaktari. Akisikia tu mgongo unamuuma anasema ehe, zile zile dawa. Akisikia tu kwa kichwa, yaani mimi najua hii ni dalili kabisa ya typhoid. Nani aliyekwambia? Wanawake usiwe unanunua tu madawa bila kuonana na daktari wala bila kupimwa. Kuna dawa zingine ambazo labda kwa sababu ya kutuliza maumivu umesikia kichwa, zenyewe zinajulikana hazina madhara. Panado, si ndio? Na aspirini. Yaani hizi nyepesi nyepesi tu hizi labda unaweza ukameza kwa kutuliza, lakini baadaye nenda check up. Nenda kaonane na daktari. Sasa leo watu wamekuwa ni madaktari. Yaani akisikia tu hivi amesha kunywa madawa makali, kumbe saa nyingine hata ugonjwa huo hana, unajiletea madhara. Ngoja niendelee. Kwa hiyo usinywe dawa za kienyeji, usimeze dawa bila ushauri wa daktari. Na ukienda kwa daktari, hata kama ujauzito wako haujaonekana, mwambie wazi daktari, mimi ni mjamzito. Kwani wewe ndio wa kwanza kubeba mimba? Jitahidi kutumia vyakula vizuri vya kujenga mwili, kulinda mwili na kutia mwili nguvu ili kuboresha afya yako na mtoto. Matunda na mboga za majani ni muhimu. Hata mtoto ameitikia, afadhali mtoto amenitia moyo. Lakini walaji wanaona kana kwamba nawaambia sijui vitu gani. Jitahidi kutumia vyakula vizuri vya kujenga, vyakula vya kulinda, vyakula vya kutia mwili nguvu ili kuboresha afya. Kuna wanawake unakuta yaani mwanzo mwisho anatapika, hawezi kula chakula. Inafikia wakati wa kujifungua, kumbuka ni kasafari karefu, miezi 9, wengine wanafikisha 10. Mama yangu aliyenizaa mimi nimefuata mapacha, ila wale mapacha hawapo. Akaniambia alibeba mimba ya mapacha miezi 12. Siku moja nilikuwa kwenye huduma, nikaombea mama mmoja alikuwa mjamzito, ilikuwa mimba ya miaka mingapi ile? Alikwenda kujifungua mtoto baada ya maombi, mtoto kucha zilisharefuka, mtoto anacheka. Lakini pale kulikuwa na mkono wa nguvu za giza. Ndio maana nikakwambia kwamba ombeeni yule mtoto, maombi yasipungue. Ombea yule mtoto, ombea siku ya kujifungua. Kama una hali ya kutapika, kemea, ombeni, ile ni roho itaondoka. Kama una ile hali ya kusikia chakula hiki sikitaki, nataka kile, ni kila hiki natapika, ni kila. Jamani, iliwahi mimi kunitokea kwa mwanangu mmoja nikiwa nimeokoka, kumbuka tuko vitani. Yaani nikawa nikisikia harufu tu ya samaki. Kuna wale samaki wa kukausha kama tuliokula jana, wazuri sana wale. Yaani nikisikia tu nasikia kichefuchefu. Nikisikia harufu ya dagaa kichefuchefu, wakati dagaa ni madini ya chuma mwilini. Sasa nikawa namuomba Mungu, nikasema Mungu, hii hali mimi siitaki. Siku moja tulikuwa mahali fulani kwenye maombi, ni mjamzito, na mimi nikasema nitafunga tu, lolote linalotokea litokee. Basi ikafika jioni, mama mmoja, yalikuwa ni maombi ya siku 3 kavu, akaniambia hapana, kunywa hata uji siku ya pili sasa, kesho yake tumalizie. Akaniambia kunywa uji kwa ajili ya huyu mtoto, usije ukapata madhara. Basi akanichukua pale tulipokuwa tunafanya maombi, tukaenda, akawa amekoroga uji wa mahindi. Akaniambia kunywa uji huu hapa.
Kukuta amempikia mme wake ugali na samaki, huyu samaki chengo au sangara mbichi. Mnao kazi wale, mnaelewa wale masamaki wakubwa wale, amepikiwa mbichi, ana mafuta mengi, ambapo ule mlo niliokula siku ile ungeniambia kula leo siwezi. Ilikuwa ni mlo wa ubishi wa kupingana na shetani. Akanipa uji nikawa nakunywa pale. Baadaye akasema ngoja nikupe na kipande cha samaki. Yaani mwenzake mimi nikisikia tu harufu ya samaki, yani ni kosa kubwa la jinai. Na mimi nikajibu haraka haraka nikasema nipe. Akanipakulia kipande cha chengu mbichi. Mnavyojua sangara alivyo na mafuta mengi. Akaniambia unywe na kamchuzi upate nguvu. Nikamwambia sawa. Akaniletea hapo. Ninakunywa uji kwa sangara. Yeye anakuambia leo usinipe chakula hicho sitaweza. Unipe uji na sangara. Siwezi kwa jamani, vinapanda. Havipandi. Nikasema sasa hapa nimwambie siri hivi au nimwambie nasikiaje? Hivi nimwambie nini? Wakati wananiambia harakisha kula umalize twende kanisani. Nikasema leo shughuli. Nikaanza kwa jina la Yesu. Nikachukua ka kipande kadogo nikakaweka mdomoni. Ya kukameza ilikuwa ni shughuli. Yaani huku nasikia nirudishe. Huku nataka, nimesimama kwenye imani. Nasema hakuna, sitapiki, sirudishi kwa jina la Yesu. Makali lakini kwa jina la Yesu na meza, kwa jina la Yesu, kwa jina. Mwisho nikakasukuma nikasema kama kanatoka na utumbo sijui mimi, kwa jina la Yesu kakateremka. Nilipojua kameteremka nikajua sasa huu ni ushindi tayari. Nikatulia kidogo, hali ya hewa iwe nzuri. Nikanywa kidogo uji. Nikatulia kidogo. Nikasema naanza tena, naweka kapili. Nikammongonya tena kapili, nikakafinya kapili, nikakaweka mdomoni. Yaani nilipata mashindano yale karibu mara tatu. Safari ya tatu kakateremka kwa jina la Yesu. Nataka nikushuhudie kilichonitokea mwanamke. Ile hali ya kichefuchefu ilipotea saa hiyo hiyo. Yaani ikaisha. Nikala samaki kwa uji, nikanywa na mchuzi na uji nikanywa, ndio ikawa uponyaji wangu mimi, watoto wangu wote. Hakuna siku yetu nikute na kula hiki siri hiki, ndio ikawa uponyaji kwangu. Ndio maana kwambia mwanamke, mengine ni maroho. Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani na yeye atafanya nini? Atawakimbia. Sasa unaanza kubagua vyakula wakati mme wako hana uwezo. Hata kama angekuwa na uwezo, si unakuwa msumbufu. Badala ya baraka, watoto ni baraka. Badala ya baraka inakuwa balaa. Maana wanajua, na wengine walishaka jenga imani, akishika tu mimba lazima awe na majani. Kumbuka mwili huu uliumbwa kutoka kwenye udongo, unalishwa chakula kinachotoka kwenye nini? Kwenye udongo. Amen. Haleluya. Lakini pia katika kipindi cha ujauzito, hakikisha unahudhuria kliniki kwa kipindi chote cha ujauzito kwa uaminifu, ili uendelee kujua maendeleo ya mtoto. Yaani kuna watu wana imani ambazo hata hazipo. Yaani akishika mimba yeye haendi kliniki, haendi hospitalini, eti ana imani. Nenda kliniki. Hamtaki kuitikia. Hamtaki kuitikia eti. Nasema nenda kliniki. Hudhuria, upimwe, upewe ushauri, upewe dawa zinazokustahili. Lakini pia uzuri wake wakikupima, sio wanawaambia hali ya maendeleo ya ujauzito wako inavyoendelea. Watakupima kiwango cha damu, watakupima na wewe unavyoendelea afya yako, watakupima kama huna malaria, huna typhoid, watakupima unajua.
Hata kama tuko rohoni tunaomba ni sawa, lakini hospitali zimewekwa na Mungu. Ndio maana Yesu aliokoa mpaka na madaktari. Kwa mfano Dr. Luka. Luka alikuwa ni daktari wa macho, msomi. Kwa hiyo hospitali sio dhambi, nenda ukatibiwe. Kwa hiyo katika kipindi cha ujauzito, tamka maneno ya baraka ya kumbariki mtoto tangu akiwa tumboni na maisha yake kwa ujumla. Anza kumbariki, omba, muombee mtoto, msemeshe. Huyo mtoto aliye tumboni muombee akae mkao sahihi. Yaani hawa wanawake hawataki kuitikia amina, sijui wanaona nawafundisha visivyotakiwa. Hivi shida ni nini? Muombee akae mkao sahihi. Unaweza kukuta katoto kengine kamelala hivi. Niangalie, unakuta kichwa kiko huku, miguu iko huku. Huwa ni mlalo sahihi? Huwa sio sahihi. Akae, hata anapocheza unamsemesha, mwanangu cheza tu, ninakupenda. Cheza huku unageuka ili ukae vizuri, kwa sababu kama hajakaa mkao sahihi, tegemea operation. Lakini pia fanya mazoezi. Acheni wanawake tabia ya kulala. Yaani tangu ulipoipata mimba mpaka siku ya kujifungua unalala, hufanyi mazoezi, hufanyi kazi, hutembei, hufanyi chochote. Yaani umekuwa mayai, ongeza mayai. Unapata mayai ya kizungu. Unapata mayai ya grade. Fanya mazoezi. Halo. Omba. Mtoto wangu ukae mkao sahihi tumboni. Kaa vizuri. Muombee ulinzi akiwa tumboni. Muombee usalama akiwa tumboni. Muombee asitoke kabla ya wakati. Jamani, si mnaona haya nawafundisha kama yani kama napoteza muda vile. Unajua ukiangalia leo maroho ya operation yamekuwa mengi na wengi wanapoteza maisha. Ijapokuwa kuna wengine wanaenda kwenye operation kwa hiari yao. Sasa mimi nawaambia kwenda kuchanwa kisu na kujifungua kwa hiari, eti akikwepa uchungu. Si afadhali upate uchungu uzae lakini ukiwa salama? Kuuguza donda na kujiwekea jeraha tumboni ina faida gani? Eti wanaenda eti asisikie uchungu. Vumilia uchungu. Kwa muombea kipindi chote. Kuna mambo mengi ya kumwombea kwenye ujauzito. Mwambie Mungu muumbaji amweke vizuri tumboni. Kwani hakuna mimba zinazoporomoka kabla ya wakati? Muombee, mwambie mwanangu vumilia ndani ya tumbo mpaka siku Mungu aliyokuambia, mpaka ukae miezi 9, Mungu akamilishe kazi yake juu yako ukiwa ndani ya tumbo langu. Niko tayari kukubeba kwa miezi yote hiyo mpaka utakapozaliwa. Kaa tu mkao mzuri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaomba, unakataa maroho ya operation. Katika kipindi chote cha ujauzito unaomba, unaombea hata siku ya kujifungua. Unaombea manesi, unaombea madaktari watakao kuzalisha, unaombea labor ward ile utakayokwenda kujifungua, unaombea ile hospitali. Kwa sababu gani? Leo hii kuna wafanyakazi wengine ni wacha Mungu, wengine sio wacha Mungu. Utakumbuka kipindi cha wakati wa Farao, akaagiza wakizaliwa watoto wa kiume wauawe. Kilichosaidia wale wazalisha walikuwa wacha Mungu. Kwa watoto walipokuwa wanazaliwa hawakuwaua, lakini kama sio mcha Mungu si anamuua. Kwa mama unaomba Mungu, nitayarishie daktari anayelicha jina lako, nitayarishie nesi mzuri Mungu, sitaki nesi wa kunisumbua. Kwani hujui kuna manesi wanapiga makofi? Ha? Kauli mbaya, lione hatujakupa mimba sisi, pa makofi yanatembea. Kwa hiyo unaomba kipindi chote cha ujauzito, unamwambia Mungu Biblia inasema katika Zaburi 139:13-15, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu aendeleze uumbaji wake. Na wakati huo mwanamke, ishi maisha matakatifu, usafi wa roho, usafi wa mwili, uwe tayari kubeba ujauzito katika hali ya utakatifu, ukibeba tabia za kimungu, tabia njema, lugha nzuri, matendo mema ya kumpa Mungu utukufu, ukijua kuwa unashiriki uumbaji wa Mungu ambao unaendelea katika sehemu mbili. Ujue Mungu yuko pamoja na wewe. Unajua kuna watu wanatafutaka miujiza. Naona miujiza. Hivi kuna muujiza kama huo? Unakuta mtu unaishi na mtu, tumbo la mwanamke ni kawaida, tumeambiwa ni kubwa kwa kubeba maneno, lakini kwa chakula si liko tu kawaida, lakini kwa kubeba ujauzito unakuta linapanuka tu, linatangulia tu, linatangulia tu mpaka ukimkuta. Na ndio maana kwenye ujauzito vumilia majina mengi utakayoitwa. Maana kwenye ujauzito wapo watakaoita manager. Wakikuona tu wanakuachia kiti. Manager, kaa hapo, usikwazike. Wengine watakuita mama katumbo, mama kijacho, yaani majina mengi, usibabaike nayo, ila tu wakikuita jina baya hilo lifute. Lakini haya mengine ya kawaida haya yavumilie. Vipi manager awaambie nashukuru Mungu amenipa cheo, maana sasa karibu na kwenda kuongeza idadi ya wanadamu waliopo duniani. Mungu imempendeza kupitia mimi, tena idadi iongezeke. Usione kwani kitu cha ajabu. Halafu anza kumwombea mtoto ukimnenea mema. Nimekwambia mtabirie mwanangu, ninakushukuru. Kama umemuuliza Mungu atakwambia huyo mtoto uliyembeba ni nani. Lakini basi kama hujauliza, mtamkie mazuri, mwanangu nataka uje uwe waziri, uje uwe askofu, uje uwe mchungaji, uje uwe nani. Na kuomba mwanangu, na kuombea uje uwe mtumishi wa Bwana, kwa sababu mahusiano ya mtoto na mwanamke ni ya karibu sana. Mtoto anapokuwa tumboni anakula chakula kupitia kitovu cha mama yake. Ndio maana nimekusisitiza. Muda si umeisha. Haya. Ngoja nimalizie kidogo. Bado wapi? Si nishaisha, ni saa karibu na nusu. Bwana asifiwe sana. Anakupa utangulizi. Kipindi